TV Online.
Uhaligani mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Kama kawaida yetu, tunahitaji tufundishane, lakini pia tunahitaji tukumbushane, haswa kwenye matumizi ya mimea yetu, kwa sababu tumekuwa tukisumbuliwa na magonjwa mbalimbali na hatima yake kuingia kwenye changamoto kubwa. Sasa tunachotaka kukifanya ama tunachokizungumza kwamba namna gani tunaweza tukapambana na changamoto ambazo tunazokutana nazo ama ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu wanazokutana nazo, kwa sababu inawezekana wewe, mimi au mwingine afya yake iko vizuri kabisa anaangalia kipindi hiki, lakini inawezekana jirani yako, ndugu yako, rafiki yako hana hilo tatizo ambalo leo tumeona tulizungumzie mbele yetu. Leo nataka nizungumzie masuala ya namna ya kushinda, inasemaje, tatizo la kushindwa kupumua. Tatizo la kushindwa kupumua, tunasema kwamba ni hitilafu kwenye mapafu ama kwenye njia ya hewa kuna hitilafu, na hii inapelekea kwamba mtu kushindwa kupumua vizuri. Aidha inawezekana ni mtu mzima ama inawezekana ni mtu wa kati ama inawezekana ni mtoto mdogo. Tunazungumzia ni tatizo la asthma. Sasa hivi imeongezeka, ni changamoto nyingine tena zaidi. Aidha inawezekana ni bakteria au virusi ambao hupelekea tatizo hili likishamili zaidi ama likiwa kubwa zaidi kukupelekea kuingia kwenye changamoto nyingine au kifo au kitu kingine. Sasa inawezekana kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wenye changamoto hizo, na watu ambao wenye shida ya upumuaji, inawezekana ikawa ni moja ya sababu kuwepo na mucus kwenye mapafu, ama tunazungumzia ule utando ama mucus ni utando, ama tunazungumzia ukungu kwenye mapafu. Lakini vile vile kwenye njia ya upumuaji, yani kwenye ile mishipa midogo midogo ya upumuaji, kama kuna hitilafu mojawapo ama nyingine, ama kuna shambulio lolote la mapafu, kuna uwezekano mkubwa la kuingia kwenye changamoto hii la kushindwa kupumua vizuri. Sasa kuna sababu ziko nyingi. Kuna sababu aidha kutokana na chakula unachokula, kama una asili ya allergy, tunazungumzia mzio, lakini vile vile kama ni kurithi. Hii zote zinaweza zikakupelekea kuingia kwenye hii changamoto ya shida ya upumuaji. Sasa wewe ambaye inawezekana ndugu yako, rafiki yako ama wewe mwenyewe ana changamoto hii ya shida ya upumuaji, basi leo tumeona tupeane njia mbadala ya kuweza kujisaidia ili uweze kuondokana na changamoto hiyo. Sasa ziko njia nyingi ambazo tunaweza tukatumia ama unaweza ukatumia zikakusaidia ama zikamsaidia mgonjwa wetu. Sasa tunataka tuanze kwa mtoto mdogo. Mtoto mdogo kama amebainika ana tatizo la upumuaji ama ana shida ya upumuaji, aidha ana asthma ama ana changamoto nyingine, basi kuna njia ya kuweza kumsaidia huyu mtoto ili mradi kwamba akaondokana na changamoto hiyo. Kwa mfano, mtoto kama anashindwa kupumua, yaani upumuaji wake umekuwa uko chini, yaani anapaka, unaona kabisa mpaka mbavu zinabana, basi kuna njia nyepesi ambayo tukiitumia kuna nafasi ya kuweza kumnusuru na changamoto hiyo huyu mtoto. Kwa mfano, tukipata mayai ya kuku wa kienyeji, mayai ya kuku wa kienyeji tukachanganya na asali, mayai ya kuku wa kienyeji tukachanganya na asali. Hii ni upande wa liquid, yani kwenye upande wa kimiminika. Lakini tukipata mayai ya kuku wa kienyeji tukapata na asali, lakini ni vizuri tukachukua na juisi ya majani ya ukwaju, juisi ya majani ya ukwaju. Yaani tunazungumzia majani ya ukwaju, tunaponda ponda tunapata yale majani yake, tunaponda tunapata maji yake, tunakamua, ambayo tunasema hiyo ndio juisi yenyewe. Tunachanganya kwenye huu mchanganyiko wa yai pamoja na asali. Hii juisi tunatakiwa tupate kiwango gani? Kama ni mtoto mdogo, tunatakiwa tupate kijiko kikubwa cha chakula, tunachanganya kwenye hili yai. Sasa hili yai kuna namna ya kuweza kuchanganya, kulichanganya. Tunatakiwa kuifanya, tunavunja lile yai lenyewe, tunatoa yale maji meupe, ndio tunayohitaji, yale maji meupe. Wacha hichi kiini ambacho chenye rangi ya njano, tunataka ile maji yenyewe meupe. Tukipata yale maji meupe, maana yake tunaweza tukapata kama kikombe, kijiko kimoja kikubwa ama vijiko viwili. Tunaweka kwenye glasi ama kwenye kikombe cha chai ama kwenye bakuli, na tunachukua asali vijiko viwili, tunachukua kijiko kimoja cha juisi ya majani ya ukwaju, tunaweka kwenye kile bakuli ambacho tumeweka ute wa yai. Baada hapo tunachanganya mpaka mchanganyiko unakamilika vizuri. Tunampa kijiko kimoja kikubwa huyu mtoto asubuhi kabla hajala kitu chochote, au hata kama amepata kitu sio tatizo. Lakini vile vile jioni pia anapata kijiko kimoja. Kwa hiyo huu mchanganyiko atakula kwa siku moja, yani asubuhi na jioni. Na namna ya kuhifadhi, inabidi uhifadhi sehemu nzuri isiharibike, kwa sababu tumeweka asali mule, maana yake haitoweza kuharibika. Kwa hiyo anatakiwa atumie siku moja, siku ya pili atengeneze tena mchanganyiko mwingine.
Kwa hiyo mchanganyiko huu unatakiwa autengeneze kwa kipindi cha muda wa siku 5 mpaka siku 7. Kila siku au anakula huyu mtoto, kuna mabadiliko makubwa yatapatikana hapo kwa mtoto. Tukija kwa mkubwa, ana shida hii ya upumuaji, tunamzungumzia mkubwa. Kitu anachokuwa kukifanya inabidi apate vitu vinne. Vitu vinne. Kitu cha kwanza anatakiwa apate asali vijiko viwili, asali vijiko viwili vikubwa. Lakini ya pili tunatakiwa tupate unga wa Simba. Unga wa Simba ni ule unga ambao unatumika kwenye maandazi ama ule unga ambao unatumika kwenye chapati, lakini hasa unatumika sana kwenye maandazi, keki ama chapati. Ameandikwa Simba. Ule unga wa Simba kidogo. Tunatakiwa tupate asali, tunatakiwa tupate ule unga wa Simba kidogo ambayo tunauita baking soda, baking soda, baking soda ama baking soda. Sasa hapa kwetu kuna unga unaitwa Simba. Sasa ule unga wa Simba ambaye ni baking soda, inatakiwa tupate kijiko kile yani uchote kidogo, yani kidogo sana, yani robo ya kijiko, robo ya kijiko kidogo, robo ya kijiko kidogo. Baking soda tunaweka kwenye ile asali vijiko viwili, tunachanganya mpaka mchanganyiko unakamilika vizuri. Hiyo ni ya pili. Ya tatu tunatakiwa tupate juisi ya kisamvu. Tunatakiwa tupate juisi ya kisamvu, maana kisamvu kinatakiwa kitwange vizuri, alafu nakamua ile maji yake. Tunatakiwa tupate kijiko kikubwa kimoja, tunachanganya kwenye huu mchanganyiko ambao tumeweka hapa. Lakini ya tatu, ya nne tunatakiwa tupate uwatu, unga wa uwatu tunaochanganya pamoja. Tunauchanganya mpaka unachanganyika kabisa, unakuwa kitu kimoja. Huyu mtu ambaye mwenye shida ya hii asthma awe anakula, yani anakula asubuhi mchanganyiko pamoja huo wote anauchanganya kwa pamoja na anatumia kwa mara moja. Kwa hiyo jioni pia atatengeneza mwingine kama huo na atumie huu kwa kipindi cha siku 21, yani mwezi mmoja kasoro siku 10, lakini sio mbaya kama atatumia mwezi mzima. Itamsaidia sana kuondoa mucus, itasaidia sana kuondoa ule ukungu kwenye mapafu, lakini pia itafungua njia ya hewa, njia ya oksijeni, hatima yake atakuwa anapumua vizuri. Hii ni moja ya matibabu ambayo watu wengi imewasaidia sana. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana ni watu ambao ni wewe ambao unasumbuliwa sana na tatizo la shida ya upumuaji, basi hebu tumia huu mchanganyiko, utaona maajabu makubwa. Kwa hiyo wale wengi ambao wana shida hii na wasi sana watumie huu mchanganyiko. Lakini pia kama wewe ambaye inawezekana umesumbuliwa kwa muda mrefu ama kijana wako anasumbuliwa kwa muda mrefu, hii ni huduma ya kwanza tumeweka hapo kwa ajili ya watu ambao wanatamani kufika kwa mtaalamu lakini hana nguvu ya kufika. Sasa kipindi ambacho navuta pumzi ya kuweza kufika kwa mtaalamu, basi unaweza kutumia huu mchanganyiko, utakusaidia kwa kipindi hiki ambacho wewe unatafuta nguvu ya kufika kwa mtaalamu. Bahati nzuri kwamba kituo chetu ambacho kiko maeneo Ukonga Mongo la Ndege tunatoa hiyo huduma. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana unasumbuliwa na tatizo hilo, au mtoto wako, jirani yako, rafiki yako anasumbuliwa na tatizo la asthma, yani shida ya upumuaji, wala usipate shida, wala usifadhaike, au ndugu yako anapata shida usifadhaike, hebu tuwasiliane. Bahati nzuri tunapatikana maeneo ya Ukonga Mongo la Ndege kila siku kuanzia asubuhi mpaka jioni, siku zote. Kwa hiyo wewe ambaye mwenye changamoto hiyo tunakusihi, hebu njoo tuonane, tutajadiliana, lakini pia tutakufanyia uchunguzi kubaini tatizo lako limekuathiri kiwango gani, na tutajua namna ya kuweza kukutibu. Lakini vile vile kwa namba zetu za simu, kama unahitaji kuuliza swali lolote ama unahitaji kufika kituoni kwetu, basi namba zetu ni 0745 900 600, hiyo ndio namba yetu. Lakini pia namba hizi zingine ni kwa ajili ya huduma mbalimbali. Namba zetu ni 0714 300 200. Namba nyingine ni 0784 300 300. Namba nyingine ni 0769 400 800, yani 840 800 ni namba ambazo ukipiga unapata huduma zetu kwa wakati mwafaka. Lakini pia inawezekana kabisa kwamba unatamani kufika Gongo la Mboto, ni karibu sana. Unachotakiwa kukifanya, unahitaji kufika ofisini kwetu ambayo tumezungumza kwamba tunapatikana maeneo ya Ukonga. Unatakiwa kufanya, unapanda gari la Gongo la Mboto, unashuka kituo kipya. Baada ya kushuka pale, uliza madereva bodaboda ama bajaji, nipeleke kwa mtaalamu Mandai. Bahati nzuri ukifika kituoni kwetu, kama una changamoto nyingine zozote, bahati nzuri pale kituoni, hapa kituoni kwetu kwamba tunatibu magonjwa mbalimbali. Aidha wewe unasumbuliwa sana na tatizo la vidonda vya tumbo, bahati nzuri tuna uwezo wa kuchunguza na tukabaini tatizo lako lina ukubwa kiasi gani, ukapata matibabu, tatizo hilo linaisha kabisa. Lakini vile vile inawezekana kwamba una changamoto kwenye upande wa kizazi, Aidha kwa upande wa kina mama, labda una uvimbe. Uvimbe sisi kwetu haufanyiwi upasuaji. Kuna baadhi ya mimea yetu tukikupatia, yani product yetu tukikupatia inaenda kuondoa huo uvimbe na hatima yake unarudi kwenye hali ya kawaida. Aidha una tatizo la mirija ya uzazi, mirija yako imeziba. Kuna baadhi ya product ukitumia inazibua mirija ya uzazi na hatima yake unarudi kwenye hali ya kawaida. Kama ni baba, inawezekana kwamba mbegu zako za uzazi haziko vizuri. Kuna baadhi ya product ukitumia unarudisha kwenye hali ya kawaida, unabaki kwenye hali nzuri. Au umepatwa na paralysis, yani ndugu yako, jamaa yako amepatwa na tatizo la stroke. Bahati nzuri kwamba kituo chetu kuna vifaa tiba, yani kuna mashine ambayo tunaitumia sana kwenye upande wa kuweza kustimulate mishipa na hatimaye unarudi kwenye hali ya kawaida. Lakini kuna product ambazo ukitumia unarudi kwenye hali ya kawaida, na kuna mafuta maalum ambayo nayo ukitumia unarudi kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo tukizungumzia kwamba kituo cha Mandai Herbal Product inapatikana wapi? Tunapatikana maeneo ya Ukonga Mongo la Ndege. Na bahati nzuri kwamba tuna uwezo wa kutuma product zetu mahala popote duniani ulipo ambapo unaangalia kipindi chetu. Namna ya kufanya tu, tutakupa masharti, ukiyakamilisha masharti hayo tunakutumia dawa zetu mahala popote ulipo, na hakika kwamba kuchagua kwako kuangalia kipindi hiki hautojutia kuangalia zaidi vipindi vingine. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema, na kusihi sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye channel yetu ya Mandai TV. Lakini pia nakusihi sana uweze kupata madarasa mengine kwenye eneo letu la Facebook, Instagram, nako huko tumeweka mafundisho mengi. Unaweza ukaingia tu kwenye Facebook Mtaalamu Mandai, kwenye Instagram Mtaalamu Mandai, huko kote tumeweka mafundisho mbalimbali. Nikutakie siku njema, nikutakie afya njema. Labda nikueleze tu kwamba siko peke yangu, niko na mtaalamu wangu ambaye ameweza kuifanya kazi hii kuwa mzuri zaidi na kukufikia wewe ambayo leo unaiangalia kwa uzuri na kwa nafasi zaidi. Si mwingine tunamuita Kingo, lakini wengine wanapenda kumuita Hansi. Huyu ndio ameweza kuikamilisha kazi hii na kuifanya kuwa bora kabisa. Nikutakie siku njema, afya njema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.